E bwana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji? Mimi ni Mura 28 kutoka maeneo ya Kongowe hapa. Tupo kwenye tawi la Simba na hawa ni wanachama wa Simba na wapenzi kabisa. Habari yako mzee wangu?
Ah, mzuri.
Shikamoo.
Marahaba.
Tulikuwa katika karata za michezo ya kimataifa.
Sawa.
Hatimaye jana mmepata matokeo ugenini.
Ndio.
Hapa waliofanyia fujo kwao mmeenda kuwakanda. Hongereni kwanza kwa matokeo.
Ongera, safi sana. Sisi Simba wakarimu. Simba waungwana. Simba na tabu. Hata ukimpiga ngumi ni ya kungoja polini tu, utafika polini tu. Hata kusaka tukamata kirahisi tu. Wale sio wale. Yoyote sasa hivi ni mtu wa kufungwa na Simba.
Mko nafasi ya pili sasa pale kwenye kombe la shirikisho, kombe la Luza, inaonekana mmekutana na kibonde.
Sawa. Sisi hatuna kibonde. Kwanza uelewe hizi mechi zilizobakia Simba ana mechi ya draw, ana mechi za kushinda zote.
Lakini yule mpapayu anasema
Ndio kawaida hiyo. Hiyo kawaida, hata mimi nikikupiga ndabona papaya, lakini wakati huo kama mimi mzee. Takwambia kama nimekuonea, kumbe mimi naweza.
Alama 9, nafasi ya pili.
Hesabu 15. Baada ya 9 kuna ongeza zingine zile.
10 na ngapi?
Hesabu 15 inachukua zote hizo Simba.
Kuna Bravos kule.
Sio Bravos, hata Brazili, Simba haina tabu, hautaki unataka. Wewe unaelewa Simba. Sisi na Yanga watu wagonjwa, lakini mgonjwa wa Simba ana nafuu kidogo unaongea naye, lakini mgonjwa wa Yanga unashika kichwa kwa mzima kafa. Hivyo hivyo.
Umeona ile pila juzi alopigwa Mazembe?
Ile pia goli moja la offside ile, wewe umeona? Wewe unajua goli la offside ile.
Wanasema utatoa utoi.
Sio utatoa utoi wala tutakufikia. Ule ulezo wake una tabu. Wewe uliona goli ile? Goli ile kuliona lile?
Mpanzu anasema Mpanzu anaugusa ta, alafu yule mtoto mbaya yule awa.
Awa wale mjui. Sio awa, yule awawa. Yeye kaza kuwaua tu. Yule sio awa, yule waua.
Sema wana Simba mmepoa.
Tumepoa, ndio kawaida ya Simba hiyo. Simba mkuti mkali. Simba kutaka mkuti mkali awe na njaa. Sisi hapa sisi makundi tunaingia na mwaka huu. Ile kundi lile sema nini? Kombe la Luzwe.
Kombe la Luza.
Luza. Basi ile sisi tunachukua kabisa Luza hii na kwa nyumbani ile. Mwaka huu tunabeba ile.
Kuna nani Zamalek kule? Kuna Belcanas kule.
Kwani hatujui? Hatujui Zamalek?
Belcanas.
Hatujui.
Ashaliwanyong'onyesha hapa hapa.
Sio sababu hiyo bwana kunyosha. Yaani hiyo mnapima homa kwa mkono hiyo. Hii malaria au nini hiyo mnapima kwa mkono. Sio kwa Simba ile. Mimi naona huruma ndugu zetu.
Bana, unaonea huruma kivipi sasa?
Mikono juu ujue. Mikono juu.
Wameanza gari lao limewaka limetakata.
Nasema hivi kama amefiwa mikono juu mpaka sasa hivi wenyewe nguvu hawana.
Pointi zimebaki 6. Zimebaki 6.
Waende wapi?
Wanaenda kutana na Ahali, wanampasua Al Hilali, wanampasua kule kule kwake.
Hayo maneno ya bondia hayo, nitakupiga nitakupiga kwa napigwa yeye. Maneno ya bondia hayo.
Lakini gari lao la moto.
Litakuwa baridi hilo.
Mpira la gusa achia twende kwao.
Sio kweli. Kwa wale, sio kwa wengine huko. Huko mwenyewe mpaka sasa hivi atambi.
Inaonekana mpaka nyinyi mshaanza kutetemeka ule mziki.
Sisi yani sisi tuko wewe bwana, sisi na pointi ngapi?
9 4
Wenzetu na pointi ngapi? Mechi ngapi? Ina maana kila mechi moja pointi moja. Sisi ni mechi ngapi?
3
Sisi mechi tatu na pointi ngapi?
9 4
Wenzetu na mechi ngapi? Wana pointi ngapi?
4.
Kila mechi moja pointi moja. Unasema
Kila mechi moja unaambiwa wamevuna alama moja. Hao ni Yanga sio wengine yani.
au
Lakini pila la Saidi unaliona pila la Saidi?
Said nani?
Yule Saidi mliosema anatokea Buza.
Bwana wewe. Wewe sikiliza bwana. Mimi nakwambia kama atamaliza wakimaliza wako landi wako watu wa pili mechi kocha atakaa, lakini mechi ndio anaondoka na kocha akai yule. Nakupa tiketi yani pale alipo. Wewe unajua wale wenzao uvumilivu hawana. Tayari pale, wewe subiri uone kama atakaa yule.
Joshua Mutale Kibelenge haonekani sasa hivi.
Hayupo le. Simba na kikosi kipana, hata ukenda utoka uchezi pale.
Sasa mimi sio mchezaji mpira.
Usimuongeaje, huwezi kuongea. Wewe huwezi kuongea pale.
Naongea fresh.
Basi utakuongea pale kwa sababu kuna uongezaji pale. Mutale kwa game hiyo. Kwanza ile timu jana umeona ile? Ile ndio first 11 ya Simba. Walokali wote lize pale. Ile ndio first 11.
Ina maana Debora siku hizi namba hawezi kuwa kwenye first 11.
Nakwambia sio kwa wale. Simba unavyoona pale, unavyojua Simba, unavyoona Simba. Pale ile ndio first 11. Kila upande inawaka ile.
Kila Ina maana kuna wachezaji wengine wa kigeni wamekuja hapa mizigo hawawezi kuingia kwenye kikosi kile.
Kila upande imewaka jana. Sio kile. Yaani ndio anaongeza formula ya kocha wetu sasa, yule kocha yule ndio formula yake inaingia ili ndio kisha ipanga tu timu yake nzuri. Uliona sababu alifanya sababu ya nguvu jana? Uliona alifanya sababu ya nguvu?
Hajafanya ya nguvu, jioni jioni kafanya, anapunguza watu.
Ndio maana yake. Pale baada ya kuona wale jamaa wale washaanza kubadilika, tutumizia watu wetu na mechi bado zipo, akaambia toa kwanza hawa. Waeke wale. Walishajua kama anakuja kwa kama vunjaji viti mmoja hajavunja viti vyao.
Mashabiki hawakuwepo uwanjani.
Kwani mashabiki hapa wanaondoka ndio kung'oa tu viti, kwani waling'oe? Wala vile wale kwa utaona kama na hasira kama mechi imekwisha ndio kung'oa viti. Sio na hasira.
Wamelia.
Simba bwana, Simba hatari bwana.
Wamelia sana.
Nasema Simba bwana, Simba sikia hivyo.
Hata watoto wa Jangwani nao wamelia.
Subiri tu. Tutaonana hapo. Siku tunangoja mwezi wa tatu raundi inaanza. Raundi ya tatu. Si mwezi wa tatu raundi inaingia ya pili. Ndio tutajua Simba.
Kwa kumalizia sasa mzee wangu, unawaambiaje mashabiki wenzio wa Simba?
Ndio.
Maana kitu kinachokuja ni kwa Mkapa.
Yaani wasio na wasiwasi. Kwanza sasa hivi Simba wewe nenepa tu. Kwanza sasa hivi Simba nenepa. Tunaunda timu lakini mbele yote yote na kutoka mbele majaliwa na timu ishaundika ile.
Shukrani sana.
Asante sana.